Hayawi hayawi jamani, leo yamekuwa ni kama miezi 4 iliyopita, mmekuwa mkinisumbua sana niwaletee mrejesho wa ndugu yetu Tajiri wa Mombasa. Comment zimekuwa nyingi sana kwamba jamani, dada Tajiri wa Mombasa yuko wapi, anaendeleaje, imekuwaje? Jamani, ninakuwa namleta kila awamu naleta mtu mmoja mmoja, kwa hiyo siwezi kuwaleta wote kwa pamoja au kumleta mtu bado hajawa vizuri. Kwa hiyo ninakuwa nasubiri kwanza mtu apate recover nzuri, alafu ndo nimlete. Sasa leo basi imefika ile siku ya kuwaleteeni ndugu yenu Tajiri wa Mombasa. Jina lake ni Mwesigwa. Hii Tajiri wa Mombasa alilipata tu baadaye tukaona tulitumie kama AKA yake, lakini jina lake halisi anaitwa Mwesigwa. Tulimchukua miezi kadhaa iliyopita akiwa mtaani anaokota chupa, akiwa ni mwathirika wa dawa za kulevya, mraibu wa dawa za kulevya, niweke sawa hapo. Baadaye tukamchukua na kumweka kwenye Sober House, Sober House ya kwangu ya Pili Misana Foundation Sober House, na sasa hivi anaendelea vizuri. Hii ni surprise kwako wewe mtazamaji ambaye bado ufahamu kwamba inawezekana kuachana kabisa na matumizi ya dawa za kulevya na kurejea kuwa raia mwema. Twende break fupi, alafu tukirejea na kuja sasa na huyu kijana ambaye ametakata kweli kweli yani. Nini huwa unakutana nacho ambacho huwa kinakuumiza sana?
Ni hicho tu dadangu, kunyeshewa na mvua, jua kali kama hili, unakaa bila kula, kama hivyo umekonda, chakula uli, ukipata hela ni ndogo, naenda unavuta unga.
Nimeona unaokota chupa Mwesigwa. Hivi hizi chupa mnauza kilo moja shilingi ngapi?
Kilo moja unauza 300.
300. Sasa mpaka ufikishe kilo 10 ufikishe 3,000, si ni mzigo mkubwa sana?
Mzigo mkubwa. Lakini unakuta uma kwenye chupa unaweza ukaweka mchanga, ukaweka mawe. Na yeye akikagua akiona anakata. Kwa siku unaweza kuzunguka mara tatu, asubuhi, mchana na jioni,
Na hiyo pesa unaoipata moja kwa moja unaweza kwenda kuipeleka kwenye uvute.
kwa madawa. Hapo ndio huwa nakumbuka nyumbani.
Haya jamani, surprise! Surprise ndio hii hapa. Wale mliokuwa mkimuhitaji Tajiri wa Mombasa. Tajiri, mambo vipi?
Safi safi.
Sababu ile jina Tajiri wa Mombasa unajua limepita mara kwenye Sober House nasikia tajiri tajiri. Uko mambo poa?
Mambo poa.
Unaendeleaje ndugu yangu?
Bana, nashukuru Mungu napata nafuu.
Kwa kifupi tu. Ulijisikiaje siku ile ulipochukuliwa kwa mara ya kwanza na kuingizwa kwenye Sober House?
Ilikuwa sio rahisi. Kwa sababu kama uraibu jinsi ulivyokuwa umenipiga nilipata tabu kidogo.
No, nataka kusikia ulijisikiaje? Ulipata hisia gani siku ile ninakwambia bwana wewe uliniambia huna watu wa kusaidia kuleta Sober House. Mimi nikakupa nafasi, nikamwambia bwana sasa hivi tunaacha roba hapa, alafu tunaingia ndani ya Sober House. Yaani ulijisikiaje?
Ya, nilijisikia furaha. Nilijisikia furaha kuachana na madawa.
Maisha yalikuwaje baada ya kuingia ndani ya Sober House?
Maisha niliwakuta ndugu zangu ambao wapo soba, tulishirikiana ni kwa mawazo na kunipa nguvu kama inawezekana.
Kwa hiyo ulikuta watu ambao wana muda tofauti tofauti.
Ndio.
Hebu tupe experience kidogo na kwa faida ya watazamaji, maumivu yakoje? Kwa sababu nasikia tu ukiingia kwenye Sober House watu wengi wanasikia unapata rosto, maumivu yake yakoje? Wewe ilikuwaje kwako?
Alo, maumivu yake siwezi nikahadisia sana, lakini nilipata tabu sana. Nilikuwa natapika, naenda chooni mara kwa mara, tumbo linaniuma, lakini nilivumilia.
Ilikuchukua muda gani ile ya rosto kuisha?
Arosto ilinichukua siku 60, sawa na mwezi mmoja.
Yaani wewe mbona ni muda mrefu? Kwa sababu ninavyofahamu mimi ni masaa 72 ile inaondoka. Wewe kwa nini ilikuchukua muda mrefu hivi?
Nilikuwa natumia nyingi yani.
Ulikuwa una dozi kubwa sana. Kwa hiyo kumbe ya rosto pia inafuatana na dozi ambayo unaitumia.
Ndio.
Lakini ile kutapika kuharisha iliisha kwa muda gani?
Ile kutapika kuharisha ilisha baada ya wiki moja.
Okay. Kwa hiyo kilichobaki ilikuwa ni maumivu tu eh?
Uchovu.
Okay. Sawa sawa. Hebu nieleze, Sober House mnafundishwa Mnaingia darasani mnafundishwa. Tunataka tusikie kutoka kwako, uelewa wako wewe tangu umeingia Sober House. Nini ambacho umejifunza?
Nimejifunza kuishi kama endapo nitatoka raia basi niishi salama na raia. Nivijali vitu vyao, niwajali na watu, na pili nijali maeneo.
Utaishi vipi sasa kwenye hii dunia ambayo dawa za kulevya zipo, bangi watu wanaendelea kuuza huko mitaani, na wewe umetoka Sober House. Ni nini ambacho umejifunza ili ukaishi kwenye mitaa ambayo kuna vilevi na ujiepushe nayo?
Kwa mimi ninavyofikiria naona nitakuwa na swali kwa sababu ni Muislamu, nitaswali.
Utafanya ibada. Kwa hiyo umeona ibada ni sehemu ya wewe kuweza kujificha na yani tuseme madhira ya duniani.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo unaamini kabisa ukiwa na hofu ya Mwenyezi Mungu utajiepusha na vitu vingi vibaya.
Ndio.
Mimi naamini ni safi sana. Mimi mwenyewe naamini kwa sababu hata kuna program ambayo mnajifunza kuna sehemu ambayo unapaswa kuwa karibu na Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo wewe ni unaondoka na hii silaha ya kuwa umeshaanza kusali au unasubiri uende ukasali nje?
Bana, nimeshaanza kuswali.
Kwa hiyo utaendelea zaidi.
Taendelea zaidi.
Una rafiki yako ni nani hapo ndani ya Sober House? Rafiki yako wa karibu kabisa.
Rafiki yangu naweza kusema wapo kama wawili watatu hivi ambao mmoja tuna swali naye, au wengine tuna share tu mawazo, kupotezana mawazo yani.
Umechagua rafiki wa namna gani, ambaye amekuzidi muda wa kukaa soba au ambaye amekukuta?
Nimechagua rafiki ambaye amenizidi.
Kwa faida ya watazamaji ambao hawakukuona kabla, naomba utuelezee maisha yalikuwaje wakati ukitumia dawa za kulevya, mikasa ambayo ulikuwa ukikutana nayo wakati unatumia dawa za kulevya. Mimi nafahamu umepitia mengi, mimi nawe tumezungumza mambo mengi sana, lakini naomba yale ambayo utapenda wewe kuzungumza, yale ambayo utajisikia kuzungumza na watazamaji, hii itakuwa kama funzo na elimu kwa vijana ambao bado hawajaanza kutumia dawa za kulevya. Nafasi ni yako.
Kumbukumbu yangu ambayo mpaka sasa hivi najijutia ni pale siku ambayo nilipoamua kwenda nyumbani, na kumbe mama alikuwa amekuja Bongo, akaja na mtoto wangu ambaye nilimwacha mdogo. Yule nilivyogonga geti, mtoto wangu akaja akafungua mlango. Kufungua mlango kuniona mimi akakimbia. Akaenda akamwambia bibi yake, "Bibi, bibi, nimemwona chizi." Bibi kuja kufungua ule mlango ananikuta ni mimi mwanaye. Basi alimkimbiza ule mtoto, kamvuta sana masikio ule mtoto, akamleta paka kwangu, akaambia haya, mwamkie babako. Yule mtoto alikuwa anatamani kuja kwangu lakini analia. Alo, hilo siwezi kusahau katika maisha yangu. Ndio nilipoamua mimi mwenyewe kuja kwa dada kumuomba msaada.
Pole sana, pole brother yangu, pole sana.
Asante sana.
Najua mi kama mzazi vipi ulijisikia, lakini ile ni funzo kubwa kwako. Na naamini kupitia hilo inaweza kukusababishia wewe usithubutu kutamani kilevi cha aina yoyote. Sio lazima heroin, wala cocaine. Mtoto huyo alikuwa na umri gani?
Huyo mtoto alikuwa na miaka kama 8 hivi.
Kwa hiyo ni mtoto ambaye anajitambua kabisa. Lakini hebu fikiria, kwa sababu ya kutumia kwako dawa za kulevya, mtoto wako wa kumzaa mwenyewe alikupotea.
Ndio, ndio.
Baada ya pale ulijisikiaje?
Alo, sikujisikia vizuri kusema kweli. Ndio nilipoamua da, nitawezaje ili nirudi japo hata kumlizisha na yule akajua kama mimi ni baba yake.
Ulicheka naye vizuri au na wewe kuna kitu kilikukaa ile huyu mtoto ananiita michizi?
Kweli nitamani kucheka naye, lakini na yeye akawa hawezi kuja kuniendo yani kama baba yake.
Akawa anakuogopa.
Akawa ananiogopa yani hata ile shikamoo aloitoa yani ni shikamoo ya kulazimishwa.
Sema mzimu gani?
Mwamkie babako. Kweli iliniuma sana.
Sema kweli hichi ni kisa ambacho huwezi kukisahau kabisa. Hebu tuambie kisa ambacho ukikaa labda unajua kuna visa vingi, hicho kilikuuma. Sasa mimi nataka kisa ambacho ukikaa mwenyewe unajicheka, unaona asemi kweli mjinga. Yaani mpaka nilikuwa hivi, ilitokea hivi.
Kisa changu labda muonekano wangu tu, sikuwa hivi, sikuzaliwa hivi yani na haya makovu. Haya makovu peke yake nikiangalia kwenye kioo najionea huruma. Kwa hiyo hicho kinaweza kanikumbusha mengi tu, kwa sababu katika uraibu wai Nimeshapigwa kasoro ya kufa.
Ilikuwaje?
Niliiba cha mtu. Baada ya kuiba cha mtu akaniona. Kwa hiyo ile mwizi mwizi nikaanza kupigwa.
I say, ukuchomwa moto.
Sikuchoma moto ila polisi.
Ukuwahi kuwekwa katikati likaletwa tai lili?
Hapana, hapana. Sema nilifika kipindi nikawa nimezimia. Polisi wakaja wakaniokoa.
Au ulijifanya umezimia ili wakuonee huruma?
Hiyo nilizimia kichapo.
Ulizimia kweli?
Kweli.
Ulipigwa kwa sababu huwa naona mtu anapigwa jiwe.
Nilishangaa nimepigwa mjiwe mmoja kama kunaonekana kovu hapa.
Hebu tuone. Kweli.
Baada hapo nikapigwa tena nondo nyingine hapa kwenye jicho. Kwa hiyo kidogo nilipoteza fahamu.
Sasa haya makovu haya ambayo yeye anakuuma ukijiangalia kwenye kioo. Sasa haya makovu unapaswa kuwa unajiangalia kila siku. Yaani ukiamka tu asubuhi tafuta kioo unajiangalia. Alafu ukijiangalia unavuta hisia siku ambayo unapigwa. Hii ni sababu pia ambayo inaweza kufanya wewe ukawa na yani uchukie kabisa ile hali ya kutumia dawa za kulevya.
Kweli.
Mimi naamini umekuwa kaka mzuri sasa hivi. Una plani nyingi za maisha yako, kwa sababu pamoja na kufundishwa, kusaidiwa, kuachana na matumizi ya dawa za kulevya, lakini mkiwa ndani mnajadili mambo mbalimbali. Sasa umejipanga na nini baada ya kutoka kwenye sober house? Lakini bado sikwambii leo ndo unatoka, bado upo, lakini nini utakwenda kufanya baada ya kutoka kwenye sober house, ili basi kama kuna ndugu, jamaa, marafiki ambao wanatamani kukusapoti wajue kwamba sisi tunaweza tukamsapoti ndugu yetu kwa hiki.
Nadhani awali nilikwambia kuwa sijamuona baba mama na mwaka sasa hivi wa 20. Sijamuona ni kwa sura yake baba. Mama kidogo anakuja Tanzania, lakini baba yeye kwa sababu ni wa kule basi anatumia kupitia mama. Kwa hiyo cha kwanza nitachofanya inabidi kwanza nikamuone mzee. Nimuone mzee, afu tena ndani nitajua itakuwa vipi.
Sawa sawa. Kwa hiyo cha kwanza ni wewe kuwezeshwa kwenda Mombasa. Kuwezeshwa kusafiri kwenda Mombasa kwa baba, alafu kisha sasa utajua baadaye nini ambacho unafikiria kufanya. Vipi kuhusu kuoa ndugu yangu, sababu wewe mwanaume alafu kuna watu wanisumbua mitandaoni, jamani kaka zako wale
Mimi bwana, kama mimi, kwa sababu tuseme wanawake ni mama zetu, lakini kwa sababu nimeshawahi kutendwa, kwa hiyo nitaoa, lakini bado sija.
Ulitendwa kwa nini? Hebu niambie hichi kisa hujawahi kunisimulia, ilikuwaje? Kidogo tu.
Nishapata msichana ambaye nimezaa naye huyo mtoto. Yeye alikuwa amemaliza form 4. Form 4 ndo alikuwa amemaliza, anasubiri kwenda 5 na 6. Bahati mbaya katika mahusiano akaja akapata mimba. Baba yake na mama yake wao walikuwa wanafikiria wampeleke zaidi. Kwa hiyo nikawa natafutwa mimi kama mimi na polisi. Yule msichana kwa sababu naye alinipenda, akaniambia tutafanyaje hiyo ikiwa Tanzania. Kwa hiyo nikakimbia naye nikaenda naye Mombasa kwa baba. Nilipofika naye kwa baba alimpokea vizuri tu, tukaishi vizuri tu. Baada ya miezi kadhaa, baba kwa sababu alikuwa kakabidhiwa hoteli, anafanya kazi hoteli. Kwa hiyo baba naye akawa anafikiria tutakaje nyumbani tukiwa tunamwangalia yeye. Inabidi akamtafutia kazi ya reception, akawa yuko mapokezi. Mimi kama mimi nikawa guide and tourist, yani na maana wazungu nikipata nazunguka nao. Lakini cha kuja kushangaa yule mwanamke alipokuja kujifungua, mamangu mimi alikuwa ndo anakilea kizuanda cha mwisho, ni mtoto wa 13, yani kizuanda chake ya 13.
Mtoto wa 13. Hongera kwako mama.
Yule mwanamke bana, alichofanya yeye alikaa tu zile siku za maumivu. Baada ya kuisha zile siku za maumivu, kumbe kipindi kile yuko kule reception walikuwa wamesha organize na mwanamume mwingine wa kizungu. Kwa hiyo yani kipindi kile cha maumivu kilivyoisha, yule mtoto akamwachia mamangu mimi ambaye bibi yake yule mtoto ambaye mpaka sasa hivi ndo anamlea. Kilichofuata hapo akakimbia na yule mzungu.
Pole sana, Pole pole pole. Kwa hiyo kuanzia hapo kuwahi kumuona tena?
Sikuwahi kumuona tena, nasikia tu anakuja hapa Tanzania kwa ndugu zake. Na Mungu sijui alikuwa amemshushia sijui laana au sijui kitu gani, hakuwahi tena kuzaa mtoto. Kwa hiyo anatamani kumuona mwanae, lakini akikumbuka alivyonifanyia mimi anashindwa hata kwenda kwa wazazi.
Wakati huo, wakati anapata ujauzito, ulikuwa ukitumia dawa za kulevya?
Hapana.
Unahisi inaweza pia ikawa ni sababu ya wewe kujiingiza kwenye matumizi ya dawa za kulevya?
Hicho ndio kilikuwa chanzo, kwa sababu kweli nilichanganyikiwa mpaka kumsusa hata yule mtoto, nikaona kwa vile mama amemkubali kama ni mwanae, basi mimi acha niingie kwenye madawa.
Sasa tayari imetokea. Mtoto alikimbiwa na mama, mama akaingia huko, lakini mama kupatiwa naye alikuwa kwenye umri mdogo, ulimpa mimba, ulimkatisha masomo, akatokea mtu mwingine akamtangazia kumpeleka nje, akaondoka. Je, leo hii akitokea, leo una utimamu wako, utumii dawa za kulevya. Leo hii akitokea akakupigia magoti, naomba msamaha nikamuone mtoto, upo tayari?
Kwa sababu mzazi ye mwenyewe nadhani mama anamwambia kuwa mamako yupo, lakini yupo Ulaya. Kwa hiyo hata mtoto ana hamu ya kumuona mama yake.
Kiukweli sio mama yake tu, mtoto ana hamu ya kukuona wewe pia, kwa sababu kipindi unatumia dawa za kulevya na imani hukuwa na muda wa malezi na huyo mtoto.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo wewe na mama mtu wote mna makosa kwa mtoto wenu. Unakubali hilo?
Kweli, kweli.
Mtoto anamjua bibi, mtoto ana mapenzi na bibi yake, ndio mtu ambaye anamuona, ndio mtu ambaye anamhudumia. Sasa unatakiwa ujipange, wewe ni baba, ujipange kivyo vyote, upambane, utafute kazi, urudi kwenda kulea mtoto wako. Kwa sababu gani? Wewe leo hii umeingia kwenye dawa za kulevya kwa sababu zako mbalimbali, lakini mapenzi, mwanamke wako kuibiwa ikiwa ni chanzo kimojawapo. Sasa mtoto wako leo hii yeye hana kabisa mapenzi na wazazi kwa sababu nyie hampo. Tusije tukamsababishia mtoto kuingia kwenye mitihani ya dunia, Mwenyezi Mungu amuepushie. Kwa hiyo unapaswa wewe kama baba kurudi. Yeye mwanamke kama alimkimbia, wewe paswa ukarudi ukalee mtoto wako. Sawa?
Sawa.
Ndio kana miaka 8 sasa.
Ndio.
Mimi na imani una nafasi ya kumuonyesha upendo na kumuomba msamaha. Usibaki na ile kwamba mzazi aombi msamaha. Wewe unabaki unamuomba msamaha mwanao kwa mapenzi, mwanangu nilikukosea. Humwambii nini? Nilikukosea mwanangu. Si hivyo, siku akikuwa mkubwa kama atapata historia atakuja kujua ilikuwaje. Au sio?
Sawa sawa.
Lakini sasa Mwesigwa, hii sio sababu ya kufanya wewe usioe. Sio wanawake wote wabaya jamani.
Kweli sio wanawake wote wabaya, ndio maana nikasema wanawake ni mama zetu, ni dada zetu. Kwa hiyo sio wote labda wenye roho kama ya yule.
Siku ile wakati unataka kuingia Sober House, uliniimbia ile nyimbo ya reggae ile ya nani? Ilikuwa ni Slaves, ilikuwa ni nini ile? Ile ya Bob Marley, ilikuwa ni Slave, eh? Ukasema Please On ya Lucky Dube, ukasema unaingia kwenye wewe, nikakwambia wewe ni mfungwa. Kwamba una uwezo wa kujitoa kwenye minyororo, una uwezo wa kujitoa gerezani na umefanikiwa kujitoa gerezani. Leo unaniimbia nyimbo gani ya kushukuru Mwenyezi Mungu, yani kusikia raha, unaishi maisha yako bila kutumia dawa za kulevya?
Kwa sababu napenda reggae, leo naweza kuimba ama freedom.
Aha, twende.
I am a freedom, freedom. I am a freedom, freedom. Yes sir.
Ya jamani, yuko wewe uko huru sana, au sio? Kwa kweli uko uhuru. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili yako Mwesigwa, na naamini hata watazamaji pia wanamshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi faraja yangu kubwa ni kuona nyie ndugu zangu mnakuwa safi bila kutumia dawa za kulevya. Hii kazi nitaifanya mpaka mwisho wa maisha yangu. Yaani siwezi kubadilisha, hii nitaifanya mpaka mwisho wa maisha yangu. Nione ndugu zangu mnakuwa safi bila kutumia dawa za kulevya. Hii ndo faraja yangu, kukuona mwanaume umesimama hapa na hutumii wala huwazi dawa za kulevya. Bwana, hebu toa ushauri kwa vijana ambao wanakutazama.
Bana, mimi kwanza ningesema shukrani sana dada Pili kwa kuniwezesha paka, kwa sababu bila wewe nadhani nisingeweza kufika hivi. Pili, natoa shukrani, natoa ushauri kwa wale waraibu wenzangu.
Mbona utoe shukrani kwa walimu wako huko Sober House ambao wamekusaidia wewe kuweza kupata recover? Mimi peke yangu mimi nimekusaidia kukuingiza Sober House, lakini kuna walimu huko, kuna watangulizi.
Kweli wapo watangulizi Shukrani nao vile vile nawapa kwa sababu
Unaweza ukawataja majina hata kidogo.
wa kwanza naweza kumtaja ndugu yangu AK Chemwa sijui, mwingine Mzee Sele, walimu wangu akina Kondo, mwalimu Amuri, wote wamenisaidia kuweza kupata nafuu.
Sawa sawa. Sawa sawa. Ushauri?
Ushauri na washauri waraibu au ndugu zangu wanaoteseka huko nje na magonjwa ya uraibu, waje kwenye umoja huu, kwani nafuu ya kweli inapatikana.
Amina, amina, amina. Jamani, ndugu zetu ambao mnateseka na bado mnaendelea kutumia dawa za kulevya, njooni Sober House. Kuacha dawa za kulevya inawezekana. Tanzania bila dawa za kulevya kabisa, kama tutalifanyia kazi mimi, Mwesigwa, pamoja na wewe.
Inawezekana.
Je, wale ambao bado hawajaanza kutumia, wale watoto wale unawashauri nini?
Bana, mimi nitaombea Mungu sana watoto, vijana, watu wazima kama mimi, msije mkajaribu kweli kutumia madawa kulevya, haijalishi pombe, bange, unga, vyote hivyo havifai kwa mwanadamu.
Sawa sawa. Sawa sawa. Jamani, mpendwa mtazamaji wa Sober House TV, ni kushukuru kwa muda wako. Jamani, naamini mmempokea Mwesigwa. Huyu hapa. Mimi namuombea msamaha kwa wote ambao aliwazuru, aliwakosea kipindi anatumia dawa za kulevya. Amekuwa raia mwema jamani. Tumpe nafasi sasa ya kupambana na maisha. Kama una chochote cha kutaka kumchangia Mwesigwa, unaweza kunitafuta kwa namba yangu ya simu hii hapo. Chochote tu unataka kumsupport Mwesigwa ili aweze kusimama na maisha yake. Jamani, Mwesigwa ana tatizo. Mwesigwa anaumwa henia. Anatamani kwenda kufanya upasuaji wa henia. Kwa hiyo kama ukijaliwa, ambaye utaguswa kumpeleka kufanyiwa operation, kuchangia chochote ili akafanyiwa operation, itakuwa ni jambo jema sana na ni jambo ambalo litampendeza Mwenyezi Mungu. Ndugu yetu kaamua kubadilika, lakini pia ana tatizo la kiafya, anatamani kwenda kupasuliwa, linamsumbua, ikifika kipindi cha baridi anaumwa sana kiukweli. Kwa hiyo tunaomba msaada wako ili basi aweze kwenda kufanyiwa. Kama una hospitali yako ni vizuri, kama anaweza kufanyiwa huko. Kwa hiyo wasiliana na mimi kama una chochote, kama una maoni, usisahau, usiache kupiga simu kwa namba hiyo. Kama una mtu anakusumbua pia usiache kupiga namba hiyo. Mraibu usikae naye nyumbani, mlete aweze kupatiwa msaada. Usisahau kusubscribe channel yetu, lakini pia usisahau kushare ili na wengine jamani waweze kujifunza kupitia Sober House TV. Hii elimu huwezi kuipata kokote jamani, zaidi ya kwetu. We angalia tu vipindi ni vingi hapo vilivyopita, lazima ujifunze kitu. Lakini pia watazama na watoto wako, familia yako kwa jumla, ili na wao pia waweze kujifunza. Jamani, kwa helini, niwatakie siku njema. Tutakutana wakati mwingine. Mie nawapenda sana.